Jimmy alinipa ujauzito nikiwa bado niko nyumbani na nimezaa naye mtoto.
Siwezi kuongea na Melissa.
Yaani mimi namhitaji Jimmy wangu arudi kwangu. Yaani
Huwezi kumwacha Jimmy.
Siwezi kumwacha Jimmy kwa sababu yani Jimmy sasa ndo kila kitu kwangu. Kwa nini umeleta huko wakati unajua Melissa yuko pale?
No. Okay, what's up? Niko hapa tena na dada nani?
Melissa.
Yeah, niko na dada Melissa. Dada Melissa ana situation ya kimapenzi. Yaani yeye na mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa nani?
Anaitwa Jimmy.
Ya Jimmy bwana ana mchiti Melissa kwa madai ya Melissa na Melissa. Nachotaka tujue sasa hivi vitu vile vitatu kutoka kwa Melissa. Kwanza Melissa, imekuwaje mpaka umesema Jimmy anakuchiti?
Ni kwa sababu amebadilika sana na najua kila kitu ambacho anakifanya, ndio maana nasema kwamba ananicheat.
Oh, maana yake una uhakika.
Nina uhakika 100%.
So the point, na huyo mwanamke ndo huyu.
Ndiyo, ndio huyo.
Yeah, that's it. So anahakikisha kwamba huyu mwanamke ambaye tunamdisplay hapa ndo mwanamke ambaye anamchukulia mwanaume wake ambaye ni Jimmy. Umesema amebadilika Jimmy. Ni nini kilikufanya ukaamini kwamba bana Jimmy kabadilika?
Yaani unajua nini? Yaani kwenye mahusiano lazima unakuwa unamjua mtu wako, eh? Unakuwa unajua ana tabia zipi, kitu gani ambacho anapenda kukifanya kwa wakati gani.
Yeah.
Jimmy amebadilika sana kwa sababu sasa hivi amekuwa kwanza hanipi time, kila nikimtafuta mara yuko busy, yuko busy. Lakini pia wiki iliyopita nilikuta message zake pamoja na huyo mwanamke wake wakiwa na mahusiano, yaani wanaambiana mambo ya mahusiano, sio nini, kupendana pendana, yani vitu kama hivyo.
Na kitu okay. Huyo mwanamke wewe unamjua?
Ndio namjua.
Yaani unamjua kihao? Kwamba unamjua yani, au ndo umemjua baada ya kumuona kwa Jimmy, au unamjua before Jimmy? Yani
Yaani huyo mwanamke Jimmy kamjua kupitia mimi kwa sababu ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu.
kwa rafiki yako ndo ana date, yani ana cheat na Jimmy. Na unahisi hili swala limeanza kwa muda gani?
Sasa hivi ni kama wana mwezi hivi katika mahusiano yao.
Wana mwezi.
Yeah.
Kwa jinsi ulivyofuatilia.
Ndio.
Sasa Melissa, mi just want niseme yani nikuulize kwamba kwa nini usingeachana nao, yani ukasema okay ni waache tu kwa sababu you know haya mapenzi haya yani nahisi kama hayalazimishwi, eh?
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu Jimmy ni mwanaume ambaye nimetoka naye mbali sana. Yaani nimehangaika naye kwa vingi. Nimegombana na wazazi wangu kwa ajili ya Jimmy. Yaani kiukweli siwezi kumwacha.
Nisikilize, just don't panic, usiumie, usilie. Sawa, me I know everything, kila kitu kitakaa sawa. Sawa, kila kitu kitakaa sawa. So unasema kwamba uligombana na wazazi wako kwa ajili ya Jimmy. Ni nini hasa mpaka isababisha mnagombana na wazazi?
Mimi nilitoroka nyumbani kwa sababu Jimmy alinipa ujauzito nikiwa bado niko nyumbani na nimezaa naye mtoto.
Kwa una mtoto mmoja na Jimmy ana miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka 5.
Miaka 5 sasa hivi. Okay, that's bad. Hiyo inaumiza kweli. Na mpaka sasa hivi ulipofikia, unachokitaka kwa Jimmy, unataka nini?
Yaani mimi namhitaji Jimmy wangu arudi kwangu. Yaani
Asilimia kubwa ya watu ambao mnaiangalia hii video mpaka hapa sasa hivi mnakuwa hamja subscribe kwenye channel kwa sababu inakuwa ni wapya kuona video zangu. Au huwa unaziona lakini unaweza ukawa umejisahau huja subscribe mpaka leo. So support kubwa ambayo unaweza ukanisupport kijana wako ni kusubscribe kwenye hii channel. Na hiyo support unaweza ukanipa sasa hivi ninavyoongea hapa. Please, sawa, just subscribe sasa hivi hapa ninavyoongea. Please for me. Okay, thank you. Thank you so much.
nataka huyu mwanamke achane naye na arudi kwangu ili tuweze kulea mtoto wetu, tuishi maisha yetu. Yaani sitaki kabisa aondoke aende mbali na mimi.
Oh, obviously inaumiza. For now inaumiza. So mimi sina ambacho naweza nikakupromise zaidi, lakini huyo mwanamke mimi nimempata, Jimmy atafika hapa na I have no option ni kuwaleta hapa mbele yako alafu wafanye option. She, you okay with it?
Mimi ninachokitaka walete mbele yangu na waachane hapa hapa ili mimi niondoke na Jimmy wangu.
I have nothing. Unaweza kunisubiri hapa, okay? Usilie sasa, usilie. Usilie. Don't cry bana. Usilie, okay? Usilie, sawa? Yeah, nisubirie hapa on time. Nakuja, ngoja nimchukue Carren. Kamchukue Carren, ni huko. What's up? Nimekutana hapa na dada Carren.
So kwanza asante kwa kuitikia mwito wangu. Ya, maana nilikutafuta sana lakini umefika hapa for today. Thank you so much. Yeah. Nataka nikuulize swali dogo kwanza. Unamjua somebody anaitwa Jimmy?
Namjua.
Jimmy unamjua?
Mm.
Nani yako Jimmy?
Ni shemeji yangu.
Shemeji yako?
Yeah.
Shemeji yako kabisa?
Ndiyo, ni shemeji yangu.
Okay, let's be serious bana. Wewe na Jimmy kuna nini kinaendelea?
Jimmy ni shemeji yangu, hamna chochote kile kinachoendelea.
Hakuna chochote.
Hamna.
Okay, then unamjua somebody anaitwa, kwanza Jimmy shemeji yako nani?
Kuna rafiki yangu hivi.
Rafiki yako anaitwa nani?
Melissa.
So Melissa pia unamjua?
Eh, namjua.
Melissa, kati ya Melissa na Jimmy ni yupi unamjua sana?
Namjua rafiki yangu Melissa.
Ah, okay, mimi si hii kwa sababu kwa the way ulivyonielezea mimi I'm very surprised. Sawa. Just want to know wewe hapo na Jimmy. Sawa, yani I mean Melissa anadai kwamba wewe unamcheat, yaani wewe unamchukua mwanaume wake.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Hebu tuwe serious, unajua wewe mtoto wa kike bana. Tuwe serious. Eh? Wewe Jimmy kweli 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 shemeji yako hajawahi kukutaka? Eh?
Mbona unaanza kunichimba?
Mimi sikuchimbi, nisikilize, mimi sikuchimbi, I'm just talking to you. Sawa, tunaongea. Yaani kuna situation ipo, that's why nakuuliza hivi.
Kiukweli,
Hapo penye ukweli ndo pazuri.
okay, tuseme Jimmy kuna kipindi fulani alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa ananihitaji mimi kimahusiano.
Aha, yaani shemeji yako Jimmy alikuwa anakuhitaji kimahusiano.
Alikuwa ananihitaji sana kimahusiano. Ni anasumbua.
Nasumbua.
Unajua anasumbua. Ni anasumbua sana.
Yeah, I know that.
Baadaye ikanibidi tu nimkubalie kwa sababu
Sasa wewe kwa nini hukumwambia rafiki yako?
wewe ungekuwa ungeweza.
Sasa si unaona hiyo situation ni ngumu.
Hamna.
Oh.
Sikuweza kumwambia.
Okay, kwa wewe saizi uko kwenye mahusiano na Jimmy au haupo?
Niko naye kwenye mahusiano bado.
Na uko mwenyewe mwenye mpenzi anaomba like ache mpenzi wake umwache. Wewe unaona hiyo
Yaani kitu cha kumwacha Jimmy hakiwezekani kabisa.
huwezi kumwacha Jimmy.
Siwezi kumwacha Jimmy kwa sababu yani Jimmy sasa ndo kila kitu kwangu.
Sasa yani mwenye wewe si unajua yule ni mpenzi wa mwenzie.
Najua
Sasa hapo shida inakuja wapi?
hamna shida kwa sababu yeye ana play part yake na mimi na play part yangu.
Wewe ikitokea sasa, wewe maana yake uko tayari kugombana na rafiki yako.
Nitagombana naye vipi sasa?
Si hivyo kwa ajili ya huyo mpenzi.
Ndio maana nikwambiaje siwezi kuachana na Jimmy sasa hivi. Yeye play part yake na mimi na play part yangu. Maisha yanaendelea, siwezi kugombana naye.
Maana yake ndio upo tayari kugombana.
Ah, siwezi kugombana naye.
Yaani mimi nashindwa kusikia, njoo hivi kwanza. Kwa sababu the situation inakuwaje? Njoo kwa hivi kwa sababu kwa hapa Melissa huyu hapa. Siko serious. Sikiliza sasa. Sikiliza basi, sikiliza, sikiliza, sikiliza sawa. Mimi nataka haya mambo yaishi.
Hauko serious.
Kwa nini siko serious?
Kwa nini umenileta huko wakati unajua Melissa yuko pale?
No, no. Mimi nataka haya mambo ya Melissa nataka kuzungumza na wewe.
Ah, sasa sikiliza, wewe ndio unataka kunigombanisha mimi na Melissa.
Mimi sikugombanishi.
Mimi sihitaji kugombana na Melissa.
Nisikilize, Melissa ameshajua kama wewe unatoka na mpenzi wake. Alafu naye hajataka ugomvi, ametaka mkae chini muongee.
Tunaongea nini?
Sasa hapo ndo Melissa na
Tunaongea nini? Yaani wewe ni yako mimi naye tugombane, si ndio?
hapana, mwezi kugombana. Nisikilize mimi.
Hapana, sikiliza, mimi sihitaji kuonana na Melissa.
Nisikilize mimi basi, nisikilize mimi. Nisikilize mimi basi. Sawa. Mimi nachotaka tukae tuzungumze. Ah, mambo ni ya kuzungumzika, sio ugomvi. Unaelewa?
Siwezi kuongea na Melissa kwa sasa.
Basi sikiliza, sikiliza. Mimi nakuomba. Sawa, nakuomba basi hata dakika 2 tu, zikizidi sana 5.
Za kufanyaje?
Uongee na Melissa.
Siwezi kuongea na Melissa.
Please.
Siwezi kuongea na Melissa.
Ndio maana nilikuomba wakati nakutafuta, sawa?
Sawa, umeniomba, lakini hukuniambia kama nakuja kuongea na Melissa, si ndio?
Yeah, hilo ni kosa langu, nisamee mimi.
Siwezi kuongea na Melissa.
Lakini please, please, just dakika 2 basi. Kwa sababu she's there na anajua kama mimi nakutanisha naye. Kwa hiyo haiwezi ikawa ugomvi kama hivyo unavyofikiria.
Ni mambo ya kike, mtakaa mtazungumza mambo, mbona
Hivyo wewe unadhani ni nini ambacho kinaenda kutokea pale? Nini ambacho kinaenda kutokea pale?
Ndo maelewano ambayo tunayataka, muelewane. Umeelewa? Kwamba kama wewe unabaki na huyo mwanaume, wewe anabaki naye yeye. Mimi nakuomba. Please basi nakuomba njoo. Jitahidi. Yaani mimi najua you can do that.
I can't.
Jitahidi bana.
Siwezi.
Come on.
Siwezi. Hivi unadhani ni kitu rahisi sana eh?
Sio kitu rahisi. Yuko hapa anakusubiri wewe. Jitahidi tuendelee. Sivyo. Melissa huyu hapa. Samahani Sister Melissa, nimechukua muda nimekaa hapa. Njoo tukae hapa. Melissa mwenyewe ana shida. Okay. Naomba nijibane hapa. Oh. So guys, at least nimejitahidi nimewaweka Melissa na Carren pamoja hapa right now. What I really want to do, just subscribe for the next episode.